Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo tunasoma somo la 17. Somo la 17 linasema, je, inafaa kuwaomba maiti au walio mbali na sisi wasiokuwepo? Tumeelewana eh? Haya, kama kawaida, bismillahir rahmanir rahim. Sin sual. Ma hukmu du'aul amwati awil ghaibin?
ما حكم دعاء الأموات أو الغائبين؟
Ma hukmu du'ail amwati awil ghaibin?
ما حكم دعاء الأموات أو الغائبين؟
Ma hukmu du'aul amwati awil ghaibin? Tena
ما حكم دعاء الأموات أو الغائبين؟
jim jawab.
جيم جواب.
Du'aul amwati awil ghaibina min ash-shirki al-akbar.
دعاء الأموات أو الغائبين من الشرك الأكبر.
Qala ta'ala,
قال تعالى:
wala tad'u min duni llahi
ولا تدع من دون الله
ma la yanfa'uka wala yadhurruka
ما لا ينفعك ولا يضرك
fa in fa'alta
فإن فعلت
fa innaka idhan min adh-dhalimin.
فإنك إذا من الظالمين.
Wa qala sallallahu alayhi wasallam,
وقال صلى الله عليه وسلم:
man mata
من مات
wa huwa yad'u min duni llahi niddan
وهو يدعو من دون الله ندا
dakhala an-nar.
دخل النار.
Rawahu al-Bukhari.
رواه البخاري.
Sin sual.
سين سؤال:
Ma hukmu du'aul amwati awil ghaibin?
ما حكم دعاء الأموات أو الغائبين؟
Jim jawab.
جيم جواب.
Du'aul amwati awil ghaibina min ash-shirki al-akbar.
دعاء الأموات أو الغائبين من الشرك الأكبر.
Qala ta'ala,
قال تعالى:
wala tad'u min duni llahi
ولا تدع من دون الله
ma la yanfa'uka wala yadhurruk
ما لا ينفعك ولا يضرك
fa in fa'alta
فإن فعلت
fa innaka idhan min adh-dhalimin.
فإنك إذا من الظالمين.
Wa qala sallallahu alayhi wasallam,
وقال صلى الله عليه وسلم:
man mata
من مات
wa Huwa yad'u min duni llahi niddan
wa huwa yad'u min duni llahi niddan
dakhala an-nar.
dakhala an-nar.
Rawahu al-Bukhari.
Rawahu al-Bukhari.
Anaomba msome nione kama mshaielewa, twende kwenye tafsiri sasa.
Sin sual.
Naam.
Ma hukmu du'ai al-amwati au al-ghaibin?
Naam.
Jim jawab.
Naam.
Du'au al-amwati au al-ghaibin min ash-shirki al-akbar.
Naam.
Qala ta'ala.
Naam.
Wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruka.
Tena wala tad'u.
Wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruka.
Naam.
Fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin.
Naam.
Qala sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar.
Naam.
Rawahu al-Bukhari.
طيب. سين سؤال.
Sin sual.
ما حكم دعاء الأموات أو الغائبين؟
Ma hukmu du'ai al-amwati au al-ghaibin?
Nini hukmu ya kuomba maiti au wasiokuwepo?
Nini hukumu ya kuomba maiti au wasiokuwepo?
Tena nini hukmu?
Kuomba maiti au wasiokuwepo.
Safi. Jim jawab.
Jim jawab.
Duau al-amwati au al-ghaibina min ash-shirki al-akbar.
Duau al-amwati au al-ghaibina min ash-shirki al-akbar.
Kuomba maiti au wasiokuwepo ni katika shirki kubwa.
Kuomba maiti au wasiokuwepo ni katika shirki kubwa.
Qala ta'ala,
Qala ta'ala,
amesema Allah mtukufu,
amesema Allah mtukufu,
wala tad'u min duni llahi,
wala tad'u min duni llahi,
na wala usiombe kinyume cha Allah,
na wala usiombe kinyume cha Allah,
ma la yanfa'uka wala yadhurruk,
ma la yanfa'uka wala yadhurruk,
kisichoweza kukufaa wala kukudhuru.
kisichoweza kukufaa wala kukudhuru.
Fa in fa'alta,
Fa in fa'alta,
ikiwa utafanya hivyo,
ikiwa utafanya hivyo,
fa innaka minadh-dhalimin,
fa innaka idhan min adh-dhalimin,
basi hakika yako wewe utakuwa miongoni mwa washirikina.
basi hakika wewe utakuwa ni miongoni mwa washirikina.
Waqala sallallahu alayhi wasallam,
Waqala sallallahu alayhi wasallam,
na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam,
amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam,
man mata,
man mata,
atakaye fariki,
atakayefariki,
wa huwa yad'u min duni llahi niddan,
wa huwa yad'u min duni llahi niddan,
ili hali anaomba kinyume cha Allah,
ili hali anaomba kinyume cha Allah,
anamuomba kinyume cha Allah mshirika,
anamuomba kinyume cha Allah mshirika,
dakhala an-nar,
dakhala an-nar,
basi huyo ataingia motoni.
basi huyo ataingia motoni.
Rawahu al-Bukhari.
Rawahu al-Bukhari.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari.
Hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Bukhari.
Sin sual.
Sin sual.
Ma hukmu duai al-amwati au al-ghaibin?
Ma hukmu duai al-amwati au al-ghaibin?
Nini hukmu ya kuomba maiti au wasiokuwepo?
Nini hukumu ya kuomba maiti au wasiokuwepo?
Jim, jawab.
Jim, jawab.
Duau al-amwati au al-ghaibina min ash-shirki al-akbar,
Duau al-amwati au al-ghaibina min ash-shirki al-akbar,
kuomba maiti au wasiokuwepo ni katika shirki kubwa.
kuomba maiti au wasiokuwepo ni katika shirki kubwa.
Qala ta'ala,
Qala ta'ala,
wala tad'u min duni llahi,
wala tad'u min duni llahi,
amesema Allah mtukufu,
amesema Allah mtukufu,
na wala usiombe kinyume cha Allah,
na wala usiombe kinyume cha Allah,
ma la yanfa'uka wala yadhurruk,
ma la yanfa'uka wala yadhurruk,
kisichoweza kukunufaisha wala kukudhuru.
kisichoweza kukunufaisha wala kukudhuru.
Fa in fa'alta,
Fa in fa'alta,
na ikiwa utafanya hivyo,
na ikiwa utafanya hivyo,
fa innaka idhan min adh-dhalimin,
fa innaka idhan min adh-dhalimin,
basi hakika yako wewe utakuwa miongoni mwa washirikina.
basi hakika yako wewe utakuwa miongoni mwa washirikina.
Waqala sallallahu alayhi wasallam,
Waqala sallallahu alayhi wasallam,
na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam,
na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam,
man mata,
man mata,
atakayefariki,
atakayefariki,
wa huwa yad'u min duni llahi niddan,
wa huwa yad'u min duni llahi nidda,
ili hali anamuomba kinyume cha Allah mwenza
ilhali anamuomba kinyume cha Allah mwenza
au mshirika, dakhala an-nar,
au mshirika, dakhala an-nar,
basi huyo ataingia motoni.
basi huyo ataingia motoni.
Rawahu al-Bukhari,
Rawahu al-Bukhari.
hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari.
Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari.
Tayeb, leo tuko somo la 17 katika kitabu chetu cha Khudh Aqidataka min alkitabi wa sunnati sahiha. Chukua aqida yako, itikadi yako kutoka katika kitabu bimaana ya Qur'an au sunna iliyo sahihi bimaana hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizo sahihi. Somo letu la 17 linasema sin sual, ma hukmu du'ai al-amwati au al-ghaibin, nini hukmu ya kuomba maiti au wasiokuwepo, yani walio hai lakini wako mbali na sisi, ndio maana ya wasiokuwepo. Sawa. Jim, jawabu linakuja sasa. Duaul amwati awil ghaibina min ashirki akbar, kuomba maiti au walio hai ambao wako mbali nasi, hiyo ni katika shirki kubwa. Shirki kubwa, ndugu zangu, ina wasifu ufuatao. Sawa. Wasifu wa kwanza, Yukhriju sahibuhu min almilla, humtoa mtu katika Uislamu. Shirki kubwa hiyo, sawa. Wasifu wa pili, wa yukhlidu sahibahu fi nari jahannam, na humfanya mtu aingizwe katika moto wa jahannam milele. Shirki kubwa ina wasifu tatu, andikeni. Wasifu wa kwanza, humtoa mtu katika Uislamu. Wasifu wa pili, huporomosha matendo ya mtu. Mazuri yote ulionayo ukifanya shirki kubwa imekula kwako. Jambo la tatu, wasifu wa tatu, shirki kubwa ikiwa mtu hatoiacha, hatotubia kabla ya kuondoka kwake duniani, akafa hali ya kuwa anafanya shirki kubwa, huyo atawajibikiwa kupelekwa motoni tena milele. Wasifu wa kwanza wa shirki kubwa, Shekhe Chapa,
Kumtoa mtu katika Uislamu.
humtoa mtu katika Uislamu. Mbwiga, wasifu wa pili,
Kuporomosha matendo yako yote mema.
huporomosha huku. Wasifu wa tatu, kuanzia bwana harusi kwenda hivi, bwana harusi huingizwa katika moto wa jahannam milele. Hii ndio shirki kubwa. Shirki ndogo, wasifu wake, shirki ndogo haimtoi mtu katika dini, haimtoi mtu katika dini na humpeleka mtu motoni, lakini haimfanyi akae milele. Tumefahamiana? Sheikh Juma upo? Sasa nini hukumu ya kuomba maiti au wasiokuwepo? Jawabu, kuomba maiti au wasiokuwepo mina shirki akbar, ni katika shirki kubwa. Ushahidi, kitabu chetu, darsa letu tunaliongoza kila siku kwa kutumia aya na hadithi. Hakuna bla bla, ushahidi, si ndio jamani? Kuthibitisha ya kuwa kuomba maiti au wasiokuwepo, mtu yuko Dubai huko, mtu yuko Maka huko uliko, nisikie mimi na shida, shirki hiyo. Bora mtu awe mbele yako basi. Sheikh Juma, mwanangu leo mimi pangu pakavu tia mchuzi. Kama Allah amekupatia chochote ndugu yangu, hebu niingue mkono hata 5,000 tu, watoto watalala na njaa kesho, sio dhambi. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Suratul Maida aya za mwanzoni zinasema saidianeni katika mema na uchamungu. Na Mtume anasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Lakini Sheikh Juma amechukua kenta yake kabeba mzigo wapi? Wazo Tegeta huko, afu nalia Juma, nisikie huko uliko Juma, nisaidie. Kweli inaingia akilini? Anaweza kukusikia? Wanakwambia wanawachuoni ni shirki. Haya bwana Juma, huko uliko sina nauli, hebu nitumie, fanya fanya. Ah, jamani bwana, huo ndo wazimu. Ndio maana wakasema kuomba maiti na mtu aliye hai ambaye yuko mbali na wewe, hiyo ni katika shirki kubwa. Tumeelewana eh? Na mtu aliye hai inafaa kumwomba msaada ambao uko ndani ya uwezo wake. Mfano, miongoni mwenu mgonjwa, Mwenyezi Mungu atuepushe na magonjwa yote madogo kwa makubwa, aje hapa kwangu anililie, shekhe nisaidie, shekhe nikusaidie nini ndugu yangu, mimi naumwa shekhe, nisaidie shekhe, niponye shekhe. Mimi nina uwezo wa kuponya? Na uwezo wa kuponya? Shirki hiyo. Hilo alilo niomba liko nje ya uwezo wangu. Niombe kitu ambacho kiko Kiko ndani ya uwezo wangu. Tumefahamiana eh? Sasa ushahidi kwamba kuomba maiti na asiye kuwepo ni katika shirki kubwa ni aya ya Qur'an katika suratu Yunus. Allah anasema wala tad'u. Na maelekezo haya mashekhe zangu Sheikh Nasibu na Sheikh Mazinge, maelekezo haya yanaelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tad'u, wewe Muhammad, na wala usije ukaomba min duni llahi, kinyume cha Allah, ma la yanfa'uka, kisichoweza kukufaa. Maiti anaweza kutufaa? Angalia habari hiyo. Wala yadhurruka, wala kisichoweza kukudhuru. Wewe Muhammad usije ukajaribu kumuomba kinyume, kuomba kinyume cha Allah kile kisichoweza kukunufaisha wala kukudhuru. Ndio maana tukasema kumuomba maiti, mtu kashakufa huwezi kumuomba. Hata nauli unamuombaje maiti? Kuna vitu vingine jamani, tutumie hata akili ya kuzaliwa, si ndio jamani eh? Maiti wanahitaji dua kutoka kwetu, na ndio maana katika Uislamu tumeambiwa ni sunna kuzuru makaburi. Hikma kuu ya kuzuru makaburi ni mbili. Hikma ya kwanza nani anaweza kunitajia? Kuombea dua. Hikma ya pili, kujikumbusha wewe mwenyewe akhera. Sasa wewe unakwenda kaburini kumlilia mtu kashakufa. Wazee mliolala huko, kunjueni nafsi wazee, kunjueni nafsi wazee. Najua mmepinda kidogo, tumewaudhi wazee, mambo huko hayaendi vizuri wazee. Muhamedi ana kazi mwaka wa tatu, Fatuma naye mpaka leo wachumba wajitokezi wazee. Jamani, kweli unakwenda kaburini kuomba mzee wako, kisa na mkasa ni mzee wako au ni shekhe wako au ni imamu wako, awe na cheo chochote, awe hata mcha Mungu nambari 1. Adduau ibada, dua ni ibada. Fala yajuzu sarfuha li ghairi llah, fala yajuzu sarfuha li ghairi llah. Dua ni ibada, haifai kuielekeza ibada hiyo kwa asiyekuwa Allah. Kwa hiyo Mtume anaambiwa wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka, wewe Muhammad, na wala usije ukathubutu kuomba kisichokuwa, kuomba kinyume cha Allah kisichoweza kukunufaisha wala kukudhuru. Sasa Mbwiga, ukifanya hivyo madhara yake nini? Muhammad anaambiwa sasa, fa in fa'alta, wataalamu wa lugha wanasema ni in shartiya, nun in ya sharti hiyo, na ikiwa utafanya jawabu sharti, fa innaka idhan min adh-dhalimin. Fa in fa'alta, na we Muhammad ikitokea ukabugi ukaomba kinyume cha Allah kisichoweza kukunufaisha wala kukudhuru, majibu ni nini? Fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi hakika yako wewe utakuwa miongoni mwa washirikina. Swali, Mwalimu Miraji anaweza akauliza swali, she minadhalimina, hii dhalimina si madhalimu hawa? Mbona unatuambia ni washirikina? Dhulma ndani ya Qur'ani ina maana kuu mbili. Kuna dhulma hii, dhulma tunaijua sie, wazaramu wenzangu wanasema dhulma dhulumati, si ndio jamani eh? Dhulma ile ya kumdhulumu mtu haki yake, pesa zake, sawa. Na dhulma ya pili ni shirki. Ushahidi, Allah anasema katika suratu Luqman, mzee Luqman anamuhusia mtoto wake, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah, usifanye shirki.
Kwa nini? Inna shirka, hakika ya shirki, malizieni, la dhulmun adhim, ni dhulma nzito.
Na ile dhuluma ya giza
Dhulma ya giza kwenye Kiarabu inaitwa dhulma, mwisho kuna te, ta marbuta, ambayo kwenye matamshi inageuka inakuwa he. Kwa mfano alqari'a, huwezi kusema alqari'at, malqari'at haikubaliki. Ili te ile kwenye kusimamia unaigeuza inakuwa he. Kwa hiyo dhulma ya giza mwisho kuna te. Dhulma hii ya kudhulumiana mwisho kuna mim, hakuna te. Kwa hiyo Waarabu wenyewe wanajua kwenye matamshi hii ni dhulma ya giza na hii ni dhulma ile zulma zulumati tunasema mitaani.
tarakahum fi dhulumati la yubsirun.
Kwa hiyo jamani, kwa nini shirki imeitwa dhulma? Kwa sababu mtu anapofanya shirki kwanza atakuwa hajamtendea Mola wake haki yake. Mola, huko nyuma tulisemaga katika masomo yaliyopita, Allah ana haki anaitudaisie. Nani anaweza kunikumbusha haki ya Allah juu yetu ni ipi? Tumwabudie yeye tu pasina na kumshirikisha na kitu chochote. Hii ndio haki ya Allah. Sasa wewe ukifanya shirki, umetekeleza haki ya Allah au umempa Allah haki yake? Hujampa, umefanya dhulma, na kiuhalisia umejidhulumu mwenyewe nafsi yako. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo Mtume anaambiwa, na wala usiombe kinyume cha Allah kisichoweza kukunufaisha wala kukudhuru. Ukifanya hivyo, hakika yako wewe utakuwa miongoni mwa washirikina, miongoni mwa madhalimu, yani washirikina. Inna shirka la dhulmun adhim, imekusudiwa hivyo. Na katika Suratul An'am imekuja aya inasema, alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, kisha hawakuvisha imani zao na dhulma, yani na shirki. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani, wa hum muhtadun, nao ndio watakaoongoka. Tumefahamiana eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man mata, atakayekufa, wa huwa yad'u min duni llahi niddan, ili hali anaomba kinyume cha Allah. Maana yake nini? Hamuombi Allah. Badala ya kumwomba Allah, yeye anaomba kinyume cha Allah. Niddan, yani kamwekea Allah mshirika wa kumwomba, kamwekea Allah wa mfano wa kumwomba, kamwekea Allah mwenza wa kumwomba. Jamani, watu kama hawa wapo hawapo? Mtu anapokwenda kwenye kaburi anagaragara, wazee, sijui nani nisaidie, mambo mabaya. Au mtu anarudi kijijini kwao kwenye vibanda, kwenye mbuyu, anakwenda kuzindika, analia, wazee wazee wakubwa. Kuna mkubwa kuliko Allah? Pale wewe utakuwa umemjalia Allah kuwa na mshirika na mwenza. Maana yake unataka kumwambia Allah si peke yako tu wa kuombwa, na wapo na wajanja wajanja wa kuombwa. Sa Mtume anasema atakaye kufa hali ya kuwa anaomba kinyume cha Allah, mshirika wa Allah, yani kamjalia Allah mshirika wa kumwomba, kamjalia Allah mwenza wa kumwomba, kamjalia Allah mfano wa kumwomba, dakhala an-nar, huyu ataingia motoni. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari. Katika kusummarize, kujumuisha, somo la leo linazungumzia ubaya wa kuomba maiti na walio mbali na sisi. Aliye hai unaweza kumuomba kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wake, sawa.
Unaenda kwa daktari, daktari, nina shida na mtoto, nisaidie daktari nipate mtoto. Watoto wanatolewa na madaktari? Watoto Allah ndo anawaleta. Daktari wao ni sababu tu, asbabi tu, akupe dawa, tutegemee kwa Allah, tumia dawa hiyo huenda kakusaidia. Lakini uhalisia si dawa iliyokupatia watoto. Dawa imenisaidia, inaweza kwenda kwenye shirki. Ni Allah kanisaidia, Allah kaitilia baraka ile dawa, Allah kajalia ndani ya dawa ile kuwa na shifa, ponyo langu. Tumefahamiana? Somo letu linazungumzia hukumu ya kuomba maiti na wasiokuwa nasi, walio mbali nasi, na hukumu yake tukasema ni katika shirki, ni katika shirki, katika shirki kubwa. Na shirki kubwa ina wasifu kuu tatu. Wasifu wa kwanza, humtoa mtu katika Uislamu. Wasifu wa pili, huporomosha matendo ya mtu, na wasifu wa tatu, humtia mtu katika moto wa Jahannam na hatotoka milele. Walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Umeona hiyo? Na washirikina watakuwa katika moto wa Jahannam, watakaa humo milele. Hata kama aya hii inakusudia washirikina wale, lakini hata sie leo tukifanya shirki ni sawa na washirikina wale tu. Si Mtume kasema la taqumu saa hatta talhaqa au talhiqa qabailun min ummati bil mushrikin hatta tu'bada al-awthan, kiyama haitosimama mpaka kundi watu katika umma wangu waungane na washirikina katika kufanya shirki na mpaka watu waabudu masanamu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaishia hapa katika somo letu la leo. Naomba tukaweke kichwani ili tukikutana wiki ijayo nitauliza haraka haraka nini hukumu ya kuomba maiti au kinyume au walio mbali. Utajibu hukumu yake ni katika shirki kubwa. Sawa? Nani ana ushahidi? Utasoma aya na wala usiombe kinyume cha Allah kisichoweza kukunufaisha wala kukudhuru, na ukifanya hivyo hakika yako wewe utakuwa miongoni mwa washirikina. Mtaomba hadithi, utaleta hadithi, Bwana Mtume kasema atakayekufa hali ya kuwa anaomba kinyume cha Allah basi huyo ataingia motoni. Somo limeeleweka? Sitaki kutumia nguvu kubwa, tafsiri mapana na marefu, nikienda huku na huku nitawafanya inawezekana msinielewe sana. Bora nizungumze na akili nyepesi ya kila mtu kunielewa. Sawa?